Wa kusikiliza, kaa mkao wa kutazama. Naamini kuna kitu kwa ajili ya siku ya leo.
Mm.
Asante sana. Kama alivyosema, tuanze tu bila kupoteza muda. Tuanze kwa sala kwa sababu ni undani wa Biblia, lazima tuanze na sala, halafu ndo mengine yafuate.
Ndio. Yes.
Mungu Baba yetu, asante kwa sababu ya neema hii kubwa ambayo umetupa siku ya leo ya tarehe 12 mwezi wa kwanza, na leo tupo hapa kwa ajili ya kulizungumzia neno lako. Bariki neno hili, litie mafuta. Asante kwa ajili ya huyu mtazamaji pia, naye mpe nguvu ili aweze kusikia na kuelewa kile ambacho tunakwenda kuzungumza. Sisi tutumie kama vyombo tu, lakini mzungumzaji mkubwa awe ni wewe. Roho yako Mtakatifu ambaye ni mwalimu mkuu akapate kuzungumza na taifa lako. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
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 Ndio.
Sasa Bwana, leo tunazungumzia sala. Sikia sala, neno fupi tu. Unaambia mimi sinaga vichwa virefu. Sala, leo tunazungumzia sala. Umewahi kusikia neno sala?
Yeah, sala.
Sala maana yake nini?
Sala kama sala kwa jinsi ninavyoitafsiri mimi ni maombi.
Maombi.
Kwa mfano kama mimi nikiwa nalala usiku huwa nafanya sala, maombi marefu kidogo.
Unasali. Kwa kweli umepatia. Sala ni maombi, sala ni kutafakari, lakini pia sala ni kuabudu. Unaposema sala, sala ni maombi, ni kutafakari, ni kuabudu. Hiyo ndio sala. Na sala ni mawasiliano ya unyenyekevu kati ya mtu na Mungu.
Mm.
Sala ni mawasiliano ya unyenyekevu kati ya mtu na Mungu wake. Wakati ambapo mtu hutoa shukrani na kuomba baraka, tunatoa shukrani katika sala, tunatoa shukrani, lakini pia tunaomba baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ya, hiyo ndio sala hiyo. Unapokwenda kwa Mungu na kushukuru kwa sababu umefanya 1 2 3, ya. Lakini pia unaomba baraka, naomba unibariki kwa sababu ya 1 2 3, vitu kama hivyo.
Mm.
Sala hutolewa kwa Baba, kwa Mungu Baba. Mungu Baba wa mbinguni. Na niweke vizuri.
Nakupata.
Mungu Baba wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo kwa Kristo. Unaposali unaomba kwa Mungu Baba kupitia kwa Yesu Kristo.
Mm.
Sala zaweza kusemwa kwa sauti kubwa. Unaweza kusema sala kwa sauti kubwa au kimya kimya au kimya kimya.
Au kwa kunong'ona. Kunong'ona.
Bado ni sala inakubalika. Sasa baada ya pale, mawazo ya mtu pia anaweza kuwa sala. Unapokuwa unawaza mawazo gani sasa? Kama yale mawazo yataelekezwa kwa Mungu. Unawaza, ndio maana nikasema kutafakari. Pia sala ni kutafakari.
Mm.
Unatafakari, wenzetu wazungu wanasema una meditate.
Mm.
Ya, unakaa unatafakari, unawaza sana, in deep. Lakini yale pia ni sala. Unawaza, mawazo ya mtu yanaweza kuwa ni sala, lakini kama yale mawazo yako utayapeleka kwa Mungu, utaelekeza yale mawazo.
So unawaza ulevi huko,
Hapana, hiyo sio sala hiyo. Wimbo wenye haki pia waweze kuwa wimbo. Unaweza kuwa unaimba tu, unaimba, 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 unaimba. Kupitia wimbo ule ni sala pia. Kuna watu wengine yeye hawezi kuomba. Anaanza kwanza na nyimbo, kama vile anaimba lakini ndio maombi yake hayo hayo.
unapiga kitenzi chako cha rohoni cha taratibu.
Ndio sala. Pa, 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 na anaimba, anaimba, pia anaomba pale kupitia ule wimbo, anatafakari kupitia wimbo ule, anaimba, anasali pia.
Mm. Unatafakari ukuu.
Kwa hiyo sala pia, unaona sala inaweza kuwa katika nyanja mbalimbali. Sio tu kwamba baba na
Mm. Mm. Sio tu kupayuka.
sala inaweza kuwa katika wimbo, katika wimbo pia Mungu anaweza akasikia wimbo wako. Ni sala, lakini wewe ile sala umepeleka kwa njia ya kuimba.
Mm.
Nini madhumuni ya sala? Madhumuni ya sala sio kubadilisha mapenzi ya Mungu. Hiyo nisema tena. Mapenzi ya Mungu, sala zetu sio kwamba zibadilishwe mapenzi ya Mungu. Nilisema Mungu ni Mungu ambaye anatembea kwa majira na nyakati. Mungu habadiliki.
Hawai, hachelewi.
Lakini mambo yake yapo kwenye majira na nyakati. Wakati nazungumzia habari ya nani huyu? Huyu bwana kakake Martha na Mariam, alikuwa anaitwa nani huyu?
Sasa ndugu yangu, tukumbushe kidogo.
Oh, shapotea. Shapotea. Tulikuwa namzungumzia Lazaro.
Mm. Mm.
Yeah, wao Martha na Lazaro wakazani kwamba kwa kuwa Yesu anampenda sana Lazaro na ameshafikia hatua hii, Yesu ataweza kuahirisha kila alichokuwa anakifanya ili aje afanye hili ambalo lililopo sasa hivi, lakini haikuwa hivyo, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anatembea katika majira na nyakati. Kwa hiyo majira yakifika, wakati wake ukifika, basi Mungu anafanya. Kwa hiyo sasa tusije tukasema kwamba sala Ndio inaweza kubadilisha mpango wa Mungu. Mungu kama ameshapanga hivi, ndivyo ilivyo. Kuna mtu, kwa nini nimesema hivi? Kuna mtu ameenda kuombewa, akaombewa sana, aliumwa sana, alafu matokeo yake yule mtu akafa. Sasa ule mtoto wake akawa amesikitika sana, akasema mimi nimemuombea sana mzazi wangu, mimi nimefunga, mimi nimetoa sadaka ili mzazi wangu afanyeje? Apone, lakini amekufa.
Apone.
Huyu Mungu vipi?
Haikuwa hivyo.
Huyu Mungu mbona simuelewi?
Ajibu.
Wengine wanaenda kuombewa wanapona, wengine wanatoa sadaka mambo yao yanaenda vizuri, lakini mimi nimeomba, nimefunga, nimetoa sadaka, lakini mzazi wangu ndio hivyo tena. Hamna kitu, mimi kanisani siendi tena, mimi kwenye nyumba ya ibada siendi tena. Hapana. Ndio maana nikasema sala sio kubadilisha mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yako pale pale. Tutaomba, lakini mapenzi ya Mungu yatabaki kuwa pale pale.
Yako pale pale.
Kwa hiyo sisi wenyewe tunaomba tu kwa ajili kupeleka, kujipatia kwa ajili ya tuseme kwa ajili ya kupeleka, kuomba Mungu atupe baraka zetu. Tunaomba Mungu Bwana. Tunapokuwa tunaomba, tunaomba na kitabu cha, tuangalizie kitabu cha Yakobo. Kimezungumzia, Yakobo amezungumzia sana hilo swala kwamba tunaomba, tutakuja kusoma hilo nani. Tunalazimika kuomba. Hata kama sasa kumbe haina haja kuomba. Tunalazimika kuomba, tunalazimika kuomba ili tuweze kupata kila ambacho tunachokihitaji. Mungu anataka aone tunatamka. Unataka nini? Ndio maana akasema ombeni nanyi mtapewa.
Mtapewa.
Sio kwamba upewe tu bila kuomba, hapana.
Na kuna sema nakwambia nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Hiyo ipo. Usikae usibweteke tu, Mungu anajua bwana maisha yangu mimi anajua tu, hata nisipoomba yeye anajua tu. Hapana, omba.
Mimi nifanye juhudi maana usipojisaidia, wanasema jisaidie ndipo na mimi nitakusaidia.
Kwa hiyo tunaomba ili tuweze kupata. Tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 13. Nasema nisome tu katika jina la Yesu. Yohana 14 mstari wa 13.
4 mstari wa 13.
Nani mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ndio ile nimesema tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Haya ni maelekezo ya Yesu kwamba mkiomba lolote kwa jina la Yesu Kristo na yeye atalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya nani? Ya Mwana. Baada ya hapo Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Mkiniomba kwa jina langu.
Neno lolote Yesu atalifanya. Ndio maana tunaomba hivyo, tunaomba na kushukuru kupitia jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo. Sasa unataka ujibiwe kupitia jina gani? Hiyo nayo swali la kujiuliza kwamba hapa maelekezo yameshatolewa. Na siku zote majibu ya maombi lazima yafuate kanuni. Ukienda kinyume na kanuni, ndio yale maombi unaomba unawaza kwamba Mungu mbona hanielewi? Mungu mbona hanijibu? Umefuata kanuni? Unaona? Yesu ameshatoa maelekezo hapa 14 mstari wa 13 kwamba neno lolote utakaloomba kwa jina lake utalipata. Lakini ukiomba kwa mapenzi yako au kwa jina la mtu mwingine, tusilaumiane hapa. Ukisoma tena 16 Yohana 16 mstari wa 23 na 24 utakuta pia inasemaje hapa. Neno la Mungu linasemaje? Tena siku ile hamtaniuliza. 23 macho, unajua macho yangu nayo nishakwambiaga macho.
Na pia kama ya kwangu eh.
Kwa hiyo Yesu pia alisema tena lolote pale. Amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Mkimwomba Baba lolote kwa jina langu mimi Yesu atawapa. Kwa hiyo kanuni ili upewe, reference ipo kwa Yesu. Sijui kama mnanielewa. Yesu ndiye mtoa. Yesu ndiye provider. Ili majibu yako yapate, muombe Yesu. Tuna Baba, tunakushukuru kwa sababu kupitia jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Lakini sasa wengi tunakwama wapi? Jina hili la Yesu tunalitumiaje? Unaona? Kwa hiyo sala zingine hubaki pasipo kujibiwa kwa sababu kwa njia yoyote ile hayawakilishi matakwa ya Kristo. Kwa hiyo Kristo anataka nini?
Haiwakilishi matakwa ya Kristo. Na wewe unafanya nini?
Unaona? Na wewe unafanya nini? Unaona, unaomba tu pitia jina la Yesu Kristo. Biblia sio mimi imesema hivi. Mistari miwili hiyo imesema kupitia jina la Yesu Kristo ndio tutakapopata. Bali badala yake kutokana na sisi maombi mengine yanakuwa ni maombi ya binafsi.
Hayo maombi Mungu hawasikilizi hata siku moja.
Maombi binafsi unazungumzia ya aina gani?
Maombi binafsi haya.
Maombi binafsi,
Yaani mimi nikikukwaza nasema, Mwenyezi Mungu, kulingana na hili ambalo Alex amenifanyia, shughulika na mtesi wangu, muue kabisa, mteketeze.
shughulika na watesi wangu.
Naomba hata uchumi wake. Hapana, hayo maombi ya kuua.
Ina maana hapo unamfitini Alexi na Mungu.
Kwamba Mungu unamwambia Mungu amwadhibu Alex.
Mpe pigo, mpe pigo kama la Goliati, mapigo 10.
Atoke jipu. Hapana, hiyo haipo hiyo. Kwa hiyo tukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 utakuta pia hiyo habari ipo. Yakobo sura ya 4, kwa nini Mungu hajibu maombi? Sura ya 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Unasikia?
Mnaomba vibaya.
Watu hawapati kwa sababu wanafanyaje baba?
Mnaomba vibaya.
Wanaomba vibaya. Yale maombi tayari una jibu lako, tayari unalo mfukoni. Sasa unamwambia Mungu, Mungu nakuomba kwa wale mabinti wanao kwamba nimeshampenda binti fulani. Naomba, ananena mpaka na kunena kwa lugha. Namuomba huyu binti akawe mke wangu. Alafu unaenda kwa binti, binti anakutolea nje.
Namfunga fikra zake, namfunga fahamu zake, asiwaze kushoto, asiwaze kulia, aniwaze mimi peke yangu.
Nafunga yake. Aniwaze mimi peke yangu. Hayo maombi Mungu haya. Hayo maombi hayajibiwi. Unaomba vibaya. Unaenda
Huo yani baada ya maombi unageuza kuwa ushirikina.
huu ni ushirikina.
Unamfunga kulia, unamfunga kushoto. Si ushirikina huo?
Huo ni ushirikina.
Sio maombi hayo.
Kwa hiyo ukiona hayo maombi unaona naomba, hapana.
Huo ni ushirikina.
Unaomba kuua biashara ya mtu, unaomba kwamba sijui nini. Yaani, ni ushirikina. Of course ni ushirikina, ni ushirikina.
Huo ni ushirikina kwa kweli.
Unajua maombi ya kweli, maombi ya mwenye haki lazima yapate majibu. Yaani kabisa, yani piga mstari.
Ni maombi yenye tija kwa jamii kwa ujumla.
Mungu hawezi kuacha, Mungu hawezi kuacha kujibu maombi yako. Lakini sasa hupati kwa sababu naomba vibaya. Sababu ashirikie.
Shughulika na watesi wangu, naomba uangamize, uwateketeze.
Mungu yeye hayupo hivyo, ndio maana mvua ikinyesha hainyeshi mvua ya watakatifu na mvua ya wenye dhambi. Hapana, inanyesha mvua kwa wote.
Wote.
Ndio maana utajiri, mtakatifu anaweza akawa tajiri, lakini pia na mwenye dhambi akawa tajiri.
Mungu ni Mungu wa upendeleo. Tajiri.
Yote Mungu anatoa.
Mlevi anavuka mwaka na sio mlevi anavuka mwaka.
Anavuka mwaka poa tu, maisha yanakwenda. Kwa hiyo mwenye dhambi anaishi na mwenye haki anaishi. Yeye Mungu hayo wote.
Na kikubwa zaidi
Ndio maana anasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
kuishi ni Kristo. Na kikubwa zaidi tunakanyaga ardhi moja, tunavuta hewa moja na tumefunikwa na anga moja.
Ndiyo. Haya maombi ya binafsi haya ndio Mungu hapendi. Kama tutamwomba Mungu mambo yasiyo ya haki, yale maombi yanageuka laana kwako.
Tusitegemee majibu yoyote.
Hapana, usitegemee. Ukimwomba maombi ambayo hayana haki, yale maombi yanageuka inakuwa laana kwako wewe sasa. Kwa hiyo kwa sababu tutaanza kunungunika, tukianza kunungunika na Mungu, hakuna kitu ambacho kinamchukiza Mungu kama manunguniko.
Zinakuwa ni silaha. Kila siku mimi tu nateseka.
Mimi tu nalalamika. Wana
Mwenzangu Malaki anakula milo mitatu kwa siku.
mimi hata mlo mmoja siupati.
Mimi hata mmoja kweli. Au ndo Mungu wake Malaki peke yake? Ah, ndugu yangu.
Hayo maombi ya malalamiko, waulize wana wa Israeli.
Unanungunika.
Hawakufika nchi ya Kanani kwa sababu ya kunungunika.
Manunguniko.
Maombi ya manunguniko, hakuna kitu ambacho Mungu hapendi kama kunungunika. Mungu hapendi kabisa. Yaani we omba tu, acha kumnungunikia Mungu.
Yaani huna
Sasa mbona Mungu, mbona kwa nini? Mungu kwa nini? Mungu mbona fulani? Wewe unataka kujilinganisha na nani?
unakuwa huna muda wa kushukuru.
Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Yaani yeye akishapanga ndio ameshapanga. Hata ungefanyaje huwezi kubadilisha nyakati na majira ya Mungu. Unaona bwana?
Daudi anasema katika magumu yote bado nilimuona Bwana.
Alimuona Bwana. Unaona? Maombi ya shukrani hayo. Hakuna kitu ambacho kinamgusa Mungu kama mtu kuwa na moyo wa shukrani. Yaani unamgusa automatically Mungu. Lakini manunguniko yani yanakufanya ujitenge wewe na Mungu. Naomba niongee na mtazamaji. Maombi tunayoyaomba usionekane hata kuna chembe ya manunguniko kwenye yale maombi. Hata kama umetendewa ndivyo sivyo, maombi yako yasionekane ndani yake kuna manunguniko. Aidha unamnungunikia Mungu au unamnungunikia binadamu mwenzio. Maombi ya kulipa visasi, hayo sio maombi, ni maombi ya kishirikina hayo. Na Mungu hawezi kuhusika kwenye hayo maombi. Kwa hiyo naomba nikuweke tu vizuri tu. Wewe utanisamee labda kama umewahi kusali kwa kunungunika. Ndio maana Mungu hawezi kujibu. Soma kitabu cha Methali, Methali 15. Twende pale Methali 15
Methali 15.
mstari wa 29. Tuone Sulemani anasema nini pale. 15 mstari wa 29 anasema Bwana yu mbali na wasio haki. Bwana yuko mbali na wasio haki. Yale makelele, yani sio tena maombi. Yale maombi ya manunguniko yale unayoyaomba ni makelele mbele za Mungu.
Mungu hawezi kusikia maombi ya mtu mwenye kunungunika, mtu mwenye kulalamika. Unalalamika, unalalamika nini? Hey, Mungu, mbona mimi biashara yangu haiendi? Mbona biashara fulani mama fulani inakwenda? Mbona mimi sijaolewa? Mbona wengine wote wanaolewa? Mimi mbona siolewi? Mimi mbona kazi yangu Mungu ni Mungu wa majira na nyakati.
Lakini hiyo hata katika hatua ya kawaida, katika hatua ya kawaida.
Shukuru Mungu hapo ulipo. Mm. Mm.
Chukua mfano na watoto wawili au watatu, sawa?
Mm.
Alafu labda sikukuu au mwezi wa kwanza kama huu, kipindi cha kuanza shule, cha kununua mahitaji ya watoto wa shule, labda umezingatia labda huyu ndo anaenda kuanza shule.
Mm. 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 Mm.
Hana daftari, hana sare, hana viatu, hana begi, hana nini.
Mm. Mm. Mm.
Hawa tayari walishaanza, wana begi la mwaka jana, wana mabegi ya mwaka jana, wana sare zao za mwaka jana, si ndio?
Mm. Kila kitu. Mm. Mm. Mm.
Lakini unakuta wewe baba unaamua kumpa kipaumbele huyu mtoto ambaye anaanza shule mwaka huu.
Mm. Mm.
Huyu mwingine anakwambia baba, mbona kila kitu unamnunulia huyo tu, unamnunulia mabegi huyo, unamnunulia uniform huyo, unamnunulia viatu huyo, si wengine inakuwaje?
Mm. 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 Mm.
Sasa katika tu hali ya kawaida ukishaona mtoto anakwambia hivyo, kaa ukijua kwamba moyoni mwake ana husuda, ana manunguniko, ana wivu.
Mm. Kuna manunguniko fulani, kitu ambacho Mungu hapendi.
Kumbe wewe unaweza ukafanywa zaidi hata ya huyu.
Mfano mzuri sana. Hapa nimesoma 29, tuangalie Mungu anasema nini. Mungu anasema Bwana yu mbali. Kwa hiyo Mungu yuko mbali sana na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Ili sala yako isikike, sala yako ipate kibali mbele za Mungu, sala yako ipate mashiko, Mungu aseme kweli mwanangu ananiomba, mwanangu ana haki ya kupewa. Kwa sababu tuna haki ya kuomba na tuna haki ya kupewa pia, lakini tunakosea kanuni. Ndio maana nimekuja hapa, kanuni za uombaji.
Za uombaji.
Unaombaje? Ili upate lazima ufuate kanuni, na kanuni ndio hizi hapa. Tumeshasema na mwenzangu kwamba maombi yoyote yakiwa yamejaa manunguniko, Mungu, yani ni kwamba unapeleka barua anachana chana anaweka kwenye dustbin.
Utoboi.
Hutoboi, huwezi.
Utoboi.
Mungu hajibu maombi ya kunungunika.
Hawezi kupenya kwenye anga.
Unaona? Hawezi. Unaona? Kwa hiyo Yeremia amesema pia, kitabu cha Yeremia pia Yeremia alisema 29, kitabu cha Yeremia 19, Yeremia 29 mstari wa 12 kwa wale wanaoandika, Yeremia 29 mstari wa 12 na 13, kitabu cha Yeremia 12 na 13.
Yeremia naye ana kwake kuzungumza. Sawa.
Nasemaje hapa? Yeremia sura ya 29 mstari wa 12, nimeona 13, 12 sijaona, macho yangu na yenyewe hayo.
Labda uvae miwani mtumishi.
Niangalie au nianzie. Maana nayajua mawazo ni yawaziayo ninyi, asema Bwana, na ni mawazo ya amani, wala siye mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi, hapa sasa ndo pointi yangu iko hapa. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Tumeshapewa gate pass ya kumuita Mungu. Tuna ruhusa. Kila mtu ameruhusiwa kumuita Mungu. Kila mtu ameruhusiwa. Lakini tunatofautiana wapi? Unamuitaje Mungu? Unafuata kanuni zile za kumuita Mungu. Sio tu hapana, kuna kanuni za kumuita Mungu. Anasema ukimuita, ukimuomba na yeye Mungu, nami nitasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona. Ukimtafuta utamuona. Utanitafuta na kuniona, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Masharti hayo.
Kwa moyo wenu wote.
Sio unamtafuta kwa moyo nusu. Unaenda huku nafikiria ya dunia, huku nafikiria ya Mungu, afu nataka Mungu afanye nini?
Uko 50-50.
Huko 50-50 Mungu haendi huko.
Zanzibar unataka, bara unataka.
Kanuni zipo. Hapana. Mungu haendi hivyo. Nenda weka mawazo yako, nuia, weka, nenda kwa Mungu moja kwa moja, mzima mzima. Sio nenda nusu, nusu nyingine unabakiza afu unategemea Mungu afanye kitu. Hilo ndio linalotukosti sisi. Tunashindwa kupata majibu ya maombi yetu, ya mahitaji yetu, baraka zetu zinazuiliwa kwa sababu ya maombi tunayoyaomba. Hatuombi kama Mungu anavyotaka.
Inavyopasa.
Hatuombi kama inavyopasa. Tunaomba sisi kulingana na zile akili zetu na vitutuma tunavyoyaona. Hapana, Mungu haendi hivyo. Mungu haendi hivyo. Hata Yesu pia alizungumzia hili kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 4, sura ya 5 mstari wa 44. Mathayo pia alizungumzia.
Ya, Mathayo alizungumzia, Yesu alizungumzia kwenye kitabu cha Mathayo akasema sura 5:44.
Sawa, tupitishe mtumishi.
Mathayo 5:44. Ukiangalia pale Mungu anasema, Yesu anasema nini? Yesu anasema hivi 44 44 44 iko wapi? Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu. Wewe unaenda kuomba unaanza kumpiga. Nampiga, majeshi ya mbingu yashughulike naye pale pale alipo, asiamke pale pale alipo, kama ni gari ajali mpate huko huko na asirudi akiwa salama.
Makombora ya kiroho.
Hasa kwenye wanandoa. Nazungumza na wanandoa, badala ya kumwombea mume wako, badala ya kumwombea mke wako, maombi ya baraka. Adui amekuudhi sawa, hatukatai. Bosi wako amekuudhi sawa, hatukatai. Jirani yako amekuudhi sawa, hatukatai. Lakini Yesu anasema nini? Waombeeni wale wanaowaudhi. Kwa nini tunawaombea wale wanaotuudhi sasa? Ili naona ili mpate kuwa wana wa Mungu, wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Wewe haya kwako natoa wapi? Ya kwanza kuwapiga, nampiga pale pale alipo, moto wa mbingu ukutane naye. Wewe Mungu, hizo ni kelele. Unampigia Mungu kelele. Mungu asikilize hayo maombi. Sala yako, dua yako lazima iwe imefuata. Ili Mungu asikilize, lazima ifuate kanuni za maombi. Na kanuni za maombi ni kumshukuru Mungu, kumwabudu Mungu, kuonyesha ukuu wa Mungu ukoje. Alafu ndo unachomekea kile unachokihitaji. Na sio maombi ya kulalamika bebe bebe bebe. Maombi ya kwanza kulalamika, unamlalamikia Mungu. Unamfundisha Mungu nini wewe? Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Yeye peleka hoja yako. Swala la kuhukumu sio kazi yako. We peleka, Mungu huyu amenifanyia 1 2 3. Acha.
Sio manunguniko.
Acha sema kwamba ukimgusa mtu wake umegusa kwenye mboni la jicho la Mungu. We peleka. Mungu, nimetendewa 1 2 3. Lakini nakushukuru kwa sababu bado unanipenda. Ushapeleka hoja yako. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya mtu fulani. Alex leo alinifanyia 1 2 3. Mungu, nimekuletea hiyo hoja.
Sema lakini hiyo
Mungu angaike na Alex, sio mimi nianze kutoa hukumu, maombi elekezi na muelekeza Mungu amfanyie Alex kitu gani?
inahitaji uzame deep sana. Yani inahitaji, unajua katika hali ya kawaida mabinza amekukwaza, si ndio? Lakini sasa wewe badala ya kwenda kumhukumu kwa namna yoyote ile, unakuwa unamshukuru Mungu. Kwa kweli inahitaji neema, na hapo ndipo tunapokuja kuiona maana ya kuokoka.
Ya kuokoka ndio ukomavu, ndio nataka kusema sasa.
Kwamba unafanya vile vitu ambavyo katika hali ya kawaida ni ngumu kuvifanya.
Mtu ambaye amekomaa kiroho, yaani ukimsikia mtu bado anaomba maombi ya nampiga, navunja huko huko aliko, huyo ni mchanga.
Namlipua.
Namlipua moto fire. We. Hayo maombi ya watoto wachanga hayo.
Vifaa vya kiroho navitumia kwa ajili yake yeye.
Maombi ya mtu ambaye amekomaa, yeye huwa anashukuru tu. Anamshukuru Jehova Shama, Jehova Elohim. Anashukuru tu. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu.
Unajua
Anashukuru. Maombi ya mtu aliyekomaa. Sasa Mungu sasa kimbembe chake atakavyohangaika na yule sasa. Ndio utajua sasa.
Kuna watu wanakuwa tofauti na watu wengine, wanaamua mpaka kuchukua udongo wao na upeleka madhabahuni ukaombewe kwamba liwapate jambo baya.
Wapi hiyo kelele?
Unajua hapo watu wote kama hiyo, yani ni ushirikina, tunarudi kwenye ushirikina pale pale.
Ushirikina. Ushirikina. Madhabahu mengi yamekuwa ya kishirikina sasa hivi. Lakini tupo hapa kwa ajili bado dakika ngapi zangu hapa nimalizie bado.
Bana, muda sio rafiki. Muda sio rafiki na yani sasa hiyo na inabidi sasa ujitahidi uandae somo ili iishe.
Mimi sijawahi kuandaga somo afu likaisha sasa. Sijui kwa nini.
Na kuisha inakuwa ni ngumu kwa sababu unaandaa vitu ambavyo ni nondo, umeelewa?
Nondo. Na
Hiyo nondo kama hizo huwezi ukazitambua kwa dakika moja dakika mbili.
dakika 5 hizi.
Unajua hiyo sio mada. Hiyo sio mada. Mada unaweza ukajadili hata kwa dakika 10 tu. Lakini hiyo sio mada brother.
Hii nondo hii.
Hilo ni somo. Afu linahusu undani. Na undani wenyewe wa Biblia.
Ndio hii sasa ndio tunachimbua sasa. Tunataka jamani Jamani, muda wangu umenitupa mkono wapendwa, lakini naomba nihitimishe kwamba sala na maombi yetu tumwelekeze Mungu kupitia njia ya Yesu Kristo, huku tukumshukuru.
Muda ni ukuta jamani. Sasa hiyo ndio tunaweka nukta hapo.
Tukumshukuru. Tuache kulalamika.
Yeah.
Si tuendelee wiki ijayo. Na promise tutaendelea wiki ijayo. Hii mada na tuendelee wiki ijayo. Bado kuna mambo mengi.
Sawa. Unaona utaendelea. Mimi cha kushauri tu uwe na series, uwe na mwendelezo.
Okay.
Bana, tunashukuru sana kwa kuwa mwaminifu, kwa kuendelea kukaa na sisi. Channel zipo.
Yeah.